Jina langu naitwa Daudi Lembeli, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Mpimbwe. Tunatumia wanafunzi kwa sababu wao ni mabalozi ambao wanaweza kufikisha ujumbe kwa wazazi wao, lakini pia kwa jamii. Lakini tunamwandaa huyu mtoto mwanafunzi ambaye leo hii bado ni mtoto, lakini akishakuwa mtu mzima basi aweze kuishi katika mazingira ya chanjo, kwa sababu anakuwa ameshazoea tangu akiwa mtoto kwamba alikuwa ana elimu ya kutosha kuhusiana na chanjo, lakini hivi sasa ni mkubwa na yeye anaweza kalea familia yake na kuipatia chanjo na kufuata taratibu zote za kiafya kama inavyotakiwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Tadei Lamsoni Mwamlima, mwalimu shule ya msingi Ilalangulu. Kwa kufundisha nikiwa darasani pia naweza kuelekeza wanafunzi dalili na hatari za ugonjwa wa surua katika maeneo yetu ya Ilalangulu na kata yetu ya Kibaoni kwa ujumla. Ujumbe kwa wazazi wachukue hima hima sana, wasikae hata kidogo nyumbani pale watakapoona mtoto ana dalili za ugonjwa wa surua, ikiwa ni pamoja na kuwa na vipele katika miili, kuvimba macho, macho kuwa mekundu au masikio yanapokuwa yanawasumbua watoto, wafanye haraka sana kuwapeleka hospitali.
Naitwa Stella Pauline Mifunga, nasoma shule ya msingi Ilalangulu, nasoma darasa la saba. Ninatoa kuwa wazazi wote wanaokataza watoto kuwapeleka chanjo waweze kuwapeleka chanjo kwa ajili ya kuwatibu ugonjwa wa surua. Ugonjwa wa surua ni hatari sana kwa watoto. Dalili za ugonjwa wa surua ni kama vile watoto wanapopata vipele, watoto wanapokuwa macho mekundu, wanapotoa usaha masikioni. Unapoona dalili hizo, mzazi unatakiwa kumpeleka mtoto hospitali ili apate chanjo.
Naitwa Goodluck Edison, nasoma darasa la tano, nasoma katika shule ya Ilalangulu. Ugonjwa wa surua una dalili: macho kuwa mekundu, homa kali, upele. Wazazi nawaomba wawapeleke watoto zahanati kwa ajili ya kupata chanjo haraka, kwa sababu wajikinge na ugonjwa wa surua.
Kwa majina naitwa Penford Joel, natokea Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Sasa tumefika mpaka katika shule za msingi kwa ajili ya kwenda kuzungumza na walimu, kwa sababu walimu nao ni wadau wakubwa katika hili, kwa sababu zile dalili za awali za surua wao pia wanaweza wakazitambua.